Hello guys, natumai ni mzima wote mnaofuatilia channel ya Pay Games. Kama wewe ni mpya hapa, hakikisha una subscribe ili usiwe unakosa update zote kali kali za magame pamoja trick za simu. Leo nakuja na trick nyingine, jinsi ya kuhack memory card ya ndani ya simu. Inatakiwa unaona memory card ya nje pamoja na ya ndani. Moja kwa moja na kuonyesha hizi gameplay, na kumbuka kama ni mpya hapa, hii ni channel ya kudownload magame na trick za simu. Kwa hiyo usishangae mimi kuanza na hii. Moja kwa moja nitaenda kuelekeza jinsi ya kuhack hiyo memory. Let's start. Nitakuacha intro yangu hapa ipige, alafu nikakueleza jinsi ya kuhack. Kumbuka na kujiunga kwenye group la WhatsApp.
Bonyeza subscribe button, bonyeza kengele ili usiwe unakosa video yoyote ya Play Games. Asante.
Hello guys, I'm back again na hii video. Moja kwa moja tuna kufungua settings zetu. Moja kwa moja tena kwenye setting yako ya simu, na hapo hapo tena kuenda kwenye sehemu iliyoandikwa storage and USB au storage yenyewe. Na kumbuka hii trick inafanya kazi kwenye simu za Marshmallow 6 kama mnavyoona. Moja kwa moja utaenda sehemu iliyoandikwa SanDisk SD, au kama una nani yako memory card yako utakliki kwenye nani ya memory card yako, jina la memory card yako. Na kumbuka inafanya kwenye Android version namba 6, namba 7 na 5 haitafanya kazi au chini ni 6 only. Na itapomaliza kufanya hicho kitu, utapoiopen hiyo memory card yako itakuletea hivi kama unavyoona mafaili yako. Utaklik kwenye alama ya vidoti vitatu hivyo nilivyovizungushia, utapiga kwenye setting kama unavyoona hapo kwenye simu yako, na moja kwa moja utaenda kuclick namba 3 ambayo itakuwa imeandikwa format as internal kwenye simu yako kama unavyoona vinavyokuelekeza. Na kumbuka utaiformat memory card yako ya simu na itaenda kuongeza kama ni GB inajiongeza kwenye memory card ya ndani. Kama ya ndani ilikuwa ni 8 na ya nje 8 inakuwa 16 GB zinaunganisha, ndio unakuwa umeongeza kwa design hiyo. Na moja kwa moja utaenda kupiga kwenye erase and format kama unavyoona hapo kwenye simu yako, utakliki hiyo sehemu ili na kama una data zako kule unaweza kuwa ushazi backup data zako, au unaweza kazi backup mbele ya hiki kitu. Na kumbuka memory yako ukubwa wake ndo itaongeza kwenye simu yako ya memory card yako ya ndani. Kama ni 16 na ya ndani kwa 16 zinakuwa 32. Kama ya ndani kwa 8 na ya nje, kama ninavyokuambia tu, yani unavyokuwa na memory ya ukubwa wako, kama ni 4GB inakuwa 4GB ya memory card ya ndani na ya nje ni 8, zinaongezeka inakuwa 12. Ndio hivyo hivyo. Ukishamaliza, mimi nimepiga kwenye move on, napiga kwenye done, na kisha ule utapiga tu kwenye move on. Mimi nimepiga move later, ndio maana kama unavyoona zimeongezeka, zimekuwa 23 GB na Android OS yangu ni 6. Nachokuambia tunawe, kama una 6 itawork, kama una 7 haitafanya kazi hii trick. So kuomba tu kuwa na mimi mwanzo mwisho wa kusupport hii channel ili iendelee kufika mbali. Kuwa andika kwenye comment kama ni Android version 6 7 ili nifanye video zingine. Tutakuwa kutoa video inayofuata. Chao.